Karibu tena mtazamaji. Mgogoro wa siasa za Nairobi umeendelea hii leo baada ya mwakilishi wadi ya Kayole ya Kati Jeremiah Karani kudai kuwa nyumba yake imebomolewa jana usiku na watu ambao wanaopinga msimamo wake mkali kuunga mkono ama kumuunga mkono Abdi Guyo kama kiranja wa wengi katika bunge la Nairobi. Karani alikuwa amepokea barua kutoka kwa serikali ya Nairobi ikimwagiza kubomoa jengo hilo ambalo linasemekana kujengwa katika mkondo wa barabara. Hata hivyo, Karani anadai kubomolewa kwa nyumba hiyo jana usiku wa manane kumetokana na siasa ambazo zinazoendelea bungeni Nairobi kwenye jaribio la kumtimua Guyo na kumrejesha Beatrice Elachi kuwa spika wa bunge.
Hiki kitendo kimefanyika hapa ni mbaya sana sana, na hata nimeona ni dhuluma ya hali ya juu sana, na nimeona ni siasa. Na siasa hata ikipigwa hata na nani katika dunia hii, huwezi ukaingiza siasa kwa biashara ama kwa nyumba ya mtu binafsi. Uingie kwa nyumba ya watoto yake, unaenda kuipiga. Hiyo ni siasa imepitwa na wakati.
Tunakashifu maneno ambayo imefanyika kwa sababu kama ni demolition huwa zinafanyika mchana. Mbona ilifanyika usiku wa manane wakati